Katika hatua za kuonyesha mshikamano wa kidini na kijamii, viongozi wa Kiislamu pamoja na wazee wa kaya kutoka Malindi walimtembelea Askofu Willybard Lagho katika taasisi ya Kikatoliki ya Catholic Institute. Ziara hiyo imelenga kumpongeza kwa heshima kubwa aliyopewa na Baba Mtakatifu Papa Leo wa 14 ya kuteuliwa kwake kuwa mjumbe katika Baraza la Amani la Vatican. Viongozi hao wamesema kuwa uteuzi huo ni ishara ya kuthamini juhudi za Askofu Willybard Lagho katika kuendeleza maelewano kati ya dini mbalimbali, kuhimiza mshikamano wa jamii na kuchangia katika juhudi za kupigania amani, sio tu pwani bali kwa taifa zima.
This indeed is a recognition of a shining moment for the entire Coast region and indeed for Kenya as a whole.
For us is a very, very important position that you have gotten, and we feel like we have now someone to speak for us.
Leo hii Mungu amekutambua kwa ajili ya kazi hiyo, Vatican ikakutambua. Na nikiangalia katika Afrika mzima nimeona tumepewa watatu, maaskofu watatu. Na sisi tumetunukiwa wewe kama kipawa Kenya. Sisi wa Kenya tunasikia vizuri kuwa na wewe, kwa sababu wewe umekuwa mstari wa mbele hasa masuala ya amani.
Kwa upande wake, Askofu Willybard Lagho aliwashukuru viongozi hao kwa heshima hiyo, akisema kuwa uteuzi huo si wake binafsi bali ni kwa niaba ya jamii zote za taifa. Alisisitiza haja ya viongozi wa dini, mila na kisiasa kushirikiana kwa dhati katika kujenga taifa lenye umoja, maelewano na maendeleo.
Nafasi hii niliyopewa siangalii sana kama cheo bali wajibu. Wajibu ambao haukuanza leo, ulianza kitambo. Sababu watu tofautiana hata katika familia moja, ndugu na dada, mama na baba, watoto na wazazi wao. Ushauriano ni moja wa sifa za kibinadamu, kwa sababu hakuna anayeweza kuongoza peke yake na hakuna aliye na busara ambayo inatakikana kutatua matatizo yote ya binadamu.
Uteuzi wa Askofu Willybard Lagho umepongezwa na watu wa matabaka mbalimbali, huku ukionekana kama fursa ya kupeleka sauti ya Jimbo Katoliki la Malindi na Kenya nzima kwa ujumla katika meza ya majadiliano ya kidunia kuhusu amani na mshikamano wa binadamu.